Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Zote za Benki Kuu wanipe mimi, siwezi kwa Yanga.
Sawa.
Na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga, piga picha hii.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Bwana Haji, swali la kwanza, pengine tunafahamu ulipotoka Simba Sports Club, jinsi ambavyo ulikuwa umeshibana na mashabiki wa Simba na ulishajieleza kwamba ni professional, wakati wote unaweza kufanya jambo lolote. Baada ya kufikia hatua hii, Yanga wamekuapproach, wamekuja na hili mezani na wewe tayari ukakubali jambo hili. Unafikiri mtu wa kwanza ambaye ulimfikiria kwa maana ya athari, ulijifikiria wewe, ulifikiria mashabiki wa Simba, uliwafikiria Yanga? Kwa sababu Simba ulikuwa unaizungumza kwa uzuri, Yanga ulikuwa ni watani wako wa jadi, unawaponda kila siku, lakini kuna Haji Manara mwisho wa siku. Athari yake ilikuwa ni ipi, chanya na hasi?
Swali zuri. Nilifikiria vitu vingi sana, sikufikiria kwa muda mfupi kama unavyoweza kufikiri. Ilinichukua muda sana, nilizingatia vigezo vingi sana na niliangalia mbali. Nilirudi nyuma miaka 6 nyuma, niliangalia nilipo na niliangalia mbele, lakini niliwafikiria sana washabiki ambao kutokea mwaka 2017 nilipoanza kuona mambo magumu, siku zote nilisita kwa sababu ya fans wa Simba. Mimi sikupata changamoto hii kama watu wanavyodhani jana ujuzi. Si vema sana kusema kwa kujisifu, lakini mimi kwa sasa hivi nilivyo, naamini wakitafutwa wanadamu 10 wastahimilivu zaidi duniani au Tanzania, lazima nitakuwemo. Lakini yote kwa yote nilikuwa nawafikiria sana washabiki, watanichukuliaje, watasemaje nikiwaacha, wataumiaje? Lakini kila jambo lina ukomo wake. Kuna wakati mwanadamu unafikia kwenye kima, Waarabu wanaita kiwango cha mwisho cha kustahimili na kuvumilia. Kwa hiyo ilifika mahali nikaona no way, na mpaka nilipoamua hivyo kusema kwamba naondoka, sikufikiria wala kuwaza kwamba nitakwenda Yanga. Nilikuwa najua baada ya pale nitakwenda Bagamoyo kuvua na kulima na kuendelea. Lakini sasa kuna vitu vitatu au viwili vikajitokeza, na ukizingatia Yanga wakanifuata, nikaona nitakuwa natafuta dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini najichuria. Vitu viwili vitatu vilivyokuwa vikinihangaisha. Baada ya kuondoka mimi, nilitegemea kwamba atakuwa amekwisha, sababu nilisema na nilitoa nyongo yangu, lakini baada ya pale kulikuwa na kampeni chafu sana ya kudestroy maisha yangu. Hiyo ndio kitu kilichonikwaza sana, kudestroy maisha yangu na brand yangu ambayo ilikuwa inaendeshwa chini kwa chini, lakini mimi kwa sababu nilikuwepo pale kwa miaka 7, kwa hiyo najua hiki ikitokea, najua ukafanya fulani huyu fulani, najua ni hii style ya fulani huyu fulani, najua. Na wakati mwingine nilikuwa nawafuata inbox, hiki unachokifanya hasara yake itakuwa hii na hii, wote nilikuwa nawaambia, lakini bado nilistahimilia sana. Sasa ikawa tena kampeni na kwenda kwenye mitandao, makala zinaandikwa na baadhi ya waandishi na wachambuzi. Hapo nishatoka, lakini bado nikawa nashambuliwa binafsi, wakati mwingine nashambuliwa mpaka familia yangu, nadhihakiwa, nadhalilishwa. Lakini ukiangalia hata peji yangu kusoma ilikuwa Simba ni kubwa kuliko kitu chochote, ilikuwa inarejewa rejewa sana na kila mmoja wao na mabosi wao, kwamba tutaona baada ya kutoka Simba followers watakimbia sijui nini. Unajua vitu vingi vilikuwa vinasemwa, na mbaya zaidi waliofuata mpaka baadhi ya wadhamini ambao nafanya nao kazi za kunipatia riski kwamba chaneni na Haji na hivi na hivi na mambo mengi. Alafu at the same time Dar es Salaam Young Africans Wanakuambia sikiliza bwana, wewe pamoja na yote sisi tunajua wewe ulikuwa mtani wetu, umetucharura sana, umetuumiza sana.
Lakini wewe ni mtoto wetu.
Wewe ni mtoto wetu na sisi tunaamini wewe unaweza ukafanya kazi hapa Yanga.
Ndio.
Siku ya kwanza nilivyoambiwa nikasema, hebu acheni bwana kichaba. Yaani mimi vipi?
Inawezekana vipi?
Yaani mimi vipi? Sasa nikasafiri, nimeenda zangu Dubai. Nikaona jamaa wako serious sana. Kwa bwana sikiliza bwana, sisi tunaweza kufanya kazi na wewe. Wewe ni professional. Wewe sio kwamba labda ni mshabiki tu, wewe ni professional. Sisi tunaamini wewe unaweza ukakaa na wenzio kina Bumbuli na Nugas mkatujengea Yanga tunaoitaka. Ofa ikawekwa mezani, mimi binadamu ushaacha timu, halafu wao wanakuombea na wanafanya kila hila kudestroy maisha yako, wanafanya kila mbinu chafu kuharibu brand yako, matusi. Hata nilikuwa nikiposti mashafu Qurani ya Mwenyezi Mungu, unaambia unampiga kijembe
Mtu.
Makumbele. Sasa mimi nilikuwa naishi kwenye kitabu kidogo kwamba nilikuwa sina uhuru.
Ndio.
Yaani kila nilichokuwa nafanya, naweka tangazo. Tangazo hilo niliweka miezi miwili mitatu nyuma, la maji au la juisi au la ukwaju au cha wakati mwingine hata asas au ratiba tu ya mechi za Bundesliga ambayo nimeifanya kwa miaka mitatu minne.
Au ratiba.
Unayakoga.
Unaona unawakoga watu. Sasa ikawa, alafu mbaya zaidi wanawatumia kuandika makala na wajua timu ya propaganda ya Simba mimi ndio niloitengeneza. Mpira wa Tanzania ulikuwa na propaganda, mimi ndio nilo create hiyo kitu. Kwa hiyo na magrupu niliyaunda kwa ajili ya kuwashughulikia Yanga au wao wetu wanishughulikie mie. Yaani watu niliowatengeneza wenyewe wanataka nishughulikie mie. Kinyago nime shekhe. Sasa ikawa inazidi inazidi inazidi, wanakuprovoke, wanafanya vitu vya ajabu. Wakati mwingine familia yangu ilikuwa inanisihi sana, nyamaza, usijibu, usijibu, usijibu. Yaani katika kipindi ambacho mamangu anapenda sana kuja nyumbani kwangu. Mamangu mimi niko naye karibu sana.
Ndio.
Dada zangu niko nao karibu sana. Lakini katika kipindi ambacho walikuwa na kisha every day tunakutana na kuja nyumbani kipindi hiki. Kuni bwana wewe usiwajibu, usiwajibu, usiwajibu. Rafiki zangu, kaka zangu, watu wangu wa Kariakoo, bwana usijibu. Na nikawa kweli nastahimilia nisijibu.
Lakini kimya kingi kina mshindo.
Lakini nikasema hawa, unajua mwisho wa siku wakalalamika kama bwege. Walichosahau, mimi sijawahi kuwa mpumbavu wala mjinga. Halafu mimi bahati mbaya sana msamiati wa uoga sina. Yaani wewe uwe na pesa kuliko Bill Gates, mimi kwangu wewe ni binadamu kama mimi. Mwisho wa siku utakufa tu.
Ndio.
Ula zako utaziacha. Uwe lofa kuliko Matonya, wewe binadamu kama mimi. Hasa wakawa nadhani mimi ni dhaifu, wananitisha kwa na ile neno Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote likawa linarejewa kwa dhihaka na kebehi kubwa mara kwa mara. Zifu kama kuna siku mimi niliyo kusema Haji ni mkubwa kuliko Simba. Akitokea mwanadamu akinitolea hiyo clip au nimesema mahali, nitampata milioni 10. Sijawahi. Mimi nilifanya kazi pale nikatengeneza brand ya Simba na nikatengeneza na brand yangu. Sasa ikawa nawakera watu. Kwa hiyo nikaona yani ni Maulana, ofa ipo ya Yanga.
Ofa nono.
No, of course haiwezi kuwa nono kama ambavyo nimeona baadhi ya mitandao zinataja mpaka salary, lakini si haba kuliko nilipotoka, alhamdulillah. Alafu na kingine, vitu viwili niliouliza viongozi wa Yanga. Mimi natamani na napenda mataji. Naiona Yanga ya kushinda mataji next season. Program ikoje? Mikakati ikoje? Kwa sababu wale najua mipango yao yote naijua. Je, tunaweza kukabiliana na mipango 1 2 3? Kwa sababu wao wana mipango yao. Baada ya kuhakikishiwa vile, ukizingatia na mimi ni binadamu mwenye kinyongo, achana kitu kingine chote, mimi sio mtume, mimi ni binadamu ujue. Hilo watu walielewe, mimi ni binadamu kamili, sio binadamu ambaye yani nimeumbwa na kinyongo, nimeumbwa na moyo.
Moyo, nyongo.
Kwa kuna wakati kama binadamu unaona hili, alafu okay, nimepata kazi Yanga, mashambulizi yamekuwa mengi, kwa nini usende hata Azam? Kwa wewe msaliti. Ala, Kwa hiyo nataka nikae nyumbani mtaani nife njaa. Hawa watu wa ajabu sana
Bana Haji kama Messi anauliza PSG vipi?
hawa.
Mna mpango wa kutoa mataji. Umemsikia lakini?
Alafu kingine kuna jambo limerudiwa sana na linarudiwa kwamba huo umaarufu tumekutengeneza Simba.
Ana balaa.
Kwani Simba ishaikuwa na wasemaji wangapi before?
Walikuwepo.
Kama wanaweza kutengeneza Haji mwingine, sio mtengeneze sasa hivi kama ni kazi rahisi. Mimi nimefanya kazi. Unajua, msitoe legacy, msitoe kitu alichokifanya mtu kwa kumdharau na kumuonyesha ni mtu ambaye hajafanya jambo lolote. Na siku hizi kuna lugha, hela ndio inafanya kila kitu. Wewe bila hela usingekuwa chochote si lolote. Hawa watu ajabu sana hawa. Wallahi lazima. Lakini mimi nimesema nimesame, sikuwahi kuwa na tatizo na Simba, sijawahi na sitawahi. Of course kwa sasa hivi nitabox kulia na kushoto, nita uppercut nitapiga kuliko.
Haji.
Nitapiga kuliko, lakini sikuwahi kuwa na tatizo na mwana Simba yoyote. Niliwahi kuwa na matatizo na baadhi ya watu wa Simba ambao kwa maksudi waliamua sio tu kunitoa kwenye klabu yao, waliamua na kudestroy my life, kuharibu brand yangu, kitu ambacho kibinadamu mimi kama binadamu hivi nikwambie kitu, wewe unaweza ukaamini mimi Haji hapa nilipo na message ninazo, mambo ambayo niliyofanyiwa, kama siku wanasema sio kwa nini nilisema, kama nitaamua kusema kweli, yani niseme ile full package, kila mtu pale ataondoka, kwa sababu uzuri wake mimi bingwa wa kutunza kumbukumbu. Alafu sasa hivi zinazo kwenye, yani hata ukininyang'anya simu yangu ziko kwenye Google unafanya zinakuja.
Google Drive.
Technology.
Kwa sababu hawa watu mimi nimefanya, si kwamba mimi nilikuwa kila kitu Ahmed nilikuwa niko sahihi. Lazima kuna mahali nitakuwa nimeteleza. Lakini kuteleza kwangu ni katika kazi, umechelewa dakika 10 mahali, lakini sikuwahi kuteleza katika namna yoyote ya kuifanyia yani Simba iathirike. Sasa pamoja na mastahimili yote, mwisho wa siku ndugu zangu, unaitwa msaliti, nimehujumu timu.